Ujumbe wa Doris Yin kwa Pioneers, mwezi wa mwisho wa mwaka 2024. Ndugu Global Pioneers, ikiwa ni tarehe 1 Desemba, mwezi wa mwisho wa mwaka 2024, nafahamu kuwa pioneers wengi wanasubiri kwa hamu fursa ya Open Mainnet mwezi huu. Kama ilivyotangazwa mara kadhaa na Pi Core Team, nao wanatarajia kutekeleza Open Mainnet ifikapo mwisho wa mwaka huu ambao ni mwezi huu. Kwa sasa, ninaona harakati kubwa za kimataifa kuhusu Global Consensus Value yaani GCV. Nimekuwa nikikaa kwenye kompyuta yangu pamoja na simu mbili, nikifanya kazi kwa zaidi ya saa 10 kila siku kwa ajili ya jamii ya Pi. Nimeshuhudia mafunzo mengi kuhusu GCV na barter trade zinazofanyika kila siku. Ninawaomba radhi kwa kushindwa kushiriki mafanikio yenu yote hapa kutokana na changamoto za muda na nguvu, lakini nina furaha kubwa kuona GCV inakubalika kwa kiwango kikubwa, kwa thamani ya dola 314,159. Kama nilivyosema, GCV tayari imepata mafanikio ya 100% tangu Pi Today. Pi Core Team wanatambua juhudi zetu na watatuheshimu, hivyo hatupaswi kuwa na mashaka kuhusu hilo. Kilichobaki sasa ni kuelimisha jamii jinsi ya kuthamini Pi yao, kulinda mali zao na kusaidia GCV kwenye mifumo yote ya ekolojia. Tunahitaji kusajili wauzaji zaidi walio hai, yaani active seller, na si wale wasiokuwa hai, yaani inactive seller, au wa majaribio, yaani test seller. Tafadhali zingatieni hili. Pamoja na pioneers milioni 60 kuwa na zaidi ya wauzaji 55,000, ambapo 27,000 hai na 28,000 wasio hai, si mafanikio ya kutosha. Hii ni 4% tu ya pioneers milioni 14 waliokamilisha KYC. Je, tunawezaje kuhamasisha Pi Core Team kuharakisha mchakato huu? Moja, Map of Pi ni muhimu. Hichi ndio kipaumbele chetu kikuu. Ikiwa unataka kuona Open Mainnet ikitekelezwa haraka, tafadhali sajili wauzaji zaidi. Hii itasaidia mfumo wa ekolojia wa eneo lako. Pia malipo ya sehemu kwa kutumia Pi yataunga mkono GCV. Huu ni mkakati wangu wa kushinda kwa pande zote. Mbili, jambo lingine muhimu ni mwongozo wa Pioneers, yaani Pioneers Handbook. Tafadhali isome mara 5 ili kuimarisha imani yako kwa GCV. Wahamasishe pioneers wengine kusoma, kwani hii itaharakisha uendeshaji wa Open Mainnet na kusaidia mchakato wa KYC na uhamisho wa Pi kufanyika haraka zaidi. Baadhi ya pioneers hawana maarifa ya kutosha na wanadhani kimakosa kuwa Pi ni sarafu ya kawaida ya kidijitali. Wanaamini hawawezi kufanya chochote isipokuwa kulalamika na kusubiri, jambo ambalo si sahihi kabisa. Kutoelewa huku ndiko kunakochelewesha utekelezaji wa Open Mainnet. Pioneers wote wanapaswa kujitahidi kwa bidii kwa faida yao wenyewe. Mtandao wa Pi unahusika na mambo ya kiufundi, ikiwa ni pamoja na maamuzi kuhusu KYC, uhamisho wa Pi, kasi na muda wa uendeshaji wa Open Mainnet. Hata hivyo, maamuzi haya yanategemea ukomavu wa mfumo wa ekolojia wa jamii na uzingatiaji wa usalama. Hata hivyo, teknolojia pekee haiwezi kuufanikisha mtandao wa Pi. Pia unategemea tabia za pioneers na maendeleo ya mfumo wa ekolojia, hasa kabla ya Open Mainnet. Pioneers wengi wanashangaa kwa nini mtandao wa Pi unahitaji pioneers kufanya kazi kuunga mkono mradi. Jibu ni kwamba mtandao wa Pi ni mapinduzi makubwa katika mifumo ya kifedha, kiteknolojia na kiakili, pamoja na mabadiliko ya fikra. Hakuna mradi wowote unaoweza kufanikiwa bila watumiaji wake, hasa Pi Network, ambao unachanganya aina nne za mapinduzi pamoja na mchakato wa kuunda sarafu. Ili kuunda sarafu yenye mafanikio, tunahitaji makubaliano kati ya watumiaji, na makubaliano haya ni muhimu kwa kujenga mfumo wa ekolojia. Msaada kutoka kwa makampuni makubwa, mashirika au serikali utategemea mafanikio ya mtandao wa Pi. Tukishindwa kuufanikisha mtandao wa Pi, taasisi za nje hazitashiriki nasi. Kwa hivyo, ni muhimu kuzingatia ukuaji wetu. Tukifanikiwa, tunaweza kutegemea mabenki ya kimataifa, mashirika, serikali na biashara kujiunga nasi. Mtandao wa Pi ni mapinduzi ambapo kipengele cha kibinadamu ni muhimu kama vipengele vya kiufundi. Hii ndiyo sababu mabalozi wa GCV wanajitahidi sana kutoa elimu na kujenga mfumo wa ekolojia. Natumaini pioneers wote watachukua majukumu yao kwa umakini na kusaidia Pi Core Team kufanya maamuzi ya kuzindua Open Mainnet haraka. Wanahofia usalama wa mtandao na matumizi salama ya thamani ya Pi inayokubalika kwa wingi. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii badala ya kusubiri tu. Kwa pamoja tunaweza kuandika historia ya kipekee mwezi huu.